Unahitaji huwa mnayaweza mambo yote kwa kweli. Mimi mwenyewe naweza mambo yote. Mungu alinitia nguvu mpaka nimefika hapa. Sasa hapo ndo ibada yetu inaishia hapa, ila kuna maombi tunatakiwa tuyaombe. Kuombea rehema kwa Mungu kwa kutokutii wito wa Mungu. Kumwambia Mungu tupo tayari atutie nguvu au atutume vile apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Simameni tuombe. Pastor, tunakukaribisha, njoo tuombee.
Sawa. Amen. Huyu ni Pastor Derrick leo. Wote tumekula dozi, si sawa? Kila mtu kala dozi yake. Na huyu ndio Mungu. Niliahidi wiki iliyopita kwenye ibada zao Jumaa, nikasema hata akihubiri dakika 10 sitaongezea. Sitaongezea. Ni ukweli, Mungu amesema na wewe, si ni sawa? Wanangu, narudiaga mara nyingi na sitaacha kusema. Lazima uwe makini. Ujue sasa hapa sio mtoto kasimama mbele yangu, huyu ni Yesu kabisa. Ulisikia mimi alisema mwanzo aliita kama pastor, alafu mimi nimejiweka kumsikiliza Mungu. Najua Mungu akiongea hata kwa shetani, najua huyu shetani sasa katumwa na Mungu. Hapo ulisikia aliongea, mimi hawezi kuniita Gregory. Pale aliita jina Gregory. Nikajua sasa Yesu anaongea. Huyu ni mwanangu, ni pastor na anajua tunavyoheshimu protocol. Nikajua hapa, mimi nilijua Yesu anaongea na mimi kitu fulani. Na wewe huenda kuna kitu Mungu ameongea na wewe. Mimi nitakuongoza kwa maombi mafupi, lakini nataka uombe kwa kumaanisha. Yaani uelewe Mungu anatokeaje. Ndio maana tunaachaga Mungu aseme na sisi kupitia wiki iliyopita uliona wanacho. Sasa hizi Mungu aseme na sisi. Tusizoe tu ni Gregory hapa au ni Pastor Eze au ni Mzee Idi, ni mzee nani. Huyu ni Mungu anaongea. Unataka ukiwa umefunika, funika sasa macho yako. Sitaki kukuingiza kwenye maombi ya kiliturujia unapasuka tu kelele. Nataka uombe ukiwa unamaanisha kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu ameongea mambo, mimi nimechukua machache. Acha kutoa udhuru. Mara ngapi umesema hii kitu siwezi, nitawa ibadani ila siwezi. Nataka uombe kwa kumaanisha. Ukikosea hapa, ujue unakosea, unapishana na Mungu aliye hai. Yaani Yesu kama amewahi kututembelea Msumbe, leo yuko hapa katikati yetu. Ujiweke. Asante sana media, asante, hiyo kitu nilitaka. Nataka tena nikupe pointi ya pili. Hatuwezi kuomba maombi yanayofanana, ndio maana naiweka sawa. Kuna wengine huenda una hofu, unasema Mungu inakuwaje? Una hofu tu ya maisha. Huenda hata ka research kako huja present, una pressure mpaka unasikia unataka kufa. Mungu ameongea na sisi kinagaubaga. Acha hofu. Niombe, nitakuondolea hofu. Ameongea hapa. Ameongea mtumishi wa Mungu hapa kwa undani sana. Na usisahau ameongea habari ya sisi ni watoto wa Mungu. Kuna watoto wa shetani, lakini sisi hapa ni watoto wa Mungu. Mungu ni baba yetu. Mimi sijui hapa nani amekukwaza, amekuumiza moyo. Ameongea mtumishi wa Mungu hapa, kubali kusamehe. Sijui ni nani amekuumiza, huenda hata asubuhi ya leo, huenda ni jana, unasema mchungaji hujui tu, nimelala kwa shida sana. Mungu kaja. Mimi nimeona Mungu amesema na mimi hapa. Wewe Mungu mwambie, nachagua kuachia, nachagua kumtoa kwenye moyo wangu, sitaki anizuie baraka. Mungu umesema kuna watoto wa shetani na kataa. Kama unadanganyaga, ametufundisha Pastor Derek hapa, wewe ni wa shetani na hakuna wa shetani kwenye madhabahu hii, nakataa na ninafuta. Wewe ni mtoto wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu. Mungu amekujia mwanangu, huenda mazingira ni magumu, amesema usikate tamaa, mtumishi wa Mungu. Mimi Mungu alikuwa ananihubiri hapa. Nenda kaombe sasa, fungua kinywa chako. Umekuwa mtu wa uzuri, katuambia mifano Musa ni wakubwa. Sijui ni nini Mungu amesema na wewe kikubwa, bado una negotiate. Unasema let me think, let me think about it. Mungu anataka ufanye leo. Na mimi Mungu ameniambia cha kuwafanyisha kanisa, acha tuombe. Hebu tujiachie mbele za Bwana. Tujiachie tu hapa kila Ya kazi yako, naomba rehema kwa kanisa lako. Tumeishi maisha ya kipagani, naomba rehema Yesu. Watu wamejiuliza, huyu ni wa Mungu au huyu ni malaya? Huyu ni wa Mungu au muuni? Yesu, tunakataa hayo maisha, tusamehe Yesu. Wangapi chumbani kwako wanajiuliza, huyu naye ameokoka kweli? Wangapi kazini wanajiuliza, huyu mwanamke ameokoka? Wangapi majumbani wanauliza, majirani wanasema kama wokovu ndio huu? Hapana, sisi sio watoto wa shetani. Mimi ninakataa, mimi sio wa shetani. Yesu ni rehemu, ni rehemu Yesu. Pale nilipopoteza sura yako, umetuumba mwenyewe kwa mfano wako Yesu. Yesu, tusamehe mwanao, tusamehe watoto wako Yesu. Watu wameshindwa kukuona wewe wanapotutazama sisi. Baba, naomba rehema. Baba, naomba rehema Yesu. Baba, naomba rehema Yesu. Baba, naomba rehema Yesu. Baba, naomba rehema Yesu. Umesema mwenyewe, ikiwa watu wako, ikiwa watoto wako tulioitwa kwa jina lako tutajinyenyekesha, tutaomba. Na umetufundisha kwa mtumishi wako Derek, umesema watoto wa Mungu hawana kiburi. Tumekuwa na kiburi sana, tumekuwa tuna muda na wewe, tumekuwa na muda na simu, tuna muda na TikTok na WhatsApp na Instagram na Twitter na Telegram. Tumekuwa na muda sana, hata na mpira tumekesha tukiangalia kombe la dunia, tumekesha tukiangalia eti ligi ya CRDB, ligi ya NBC, lakini hatujakuwa na muda wa kuomba na wewe hata dakika moja. Baba, leo tunaomba rehema, halafu tunataka baraka, halafu tunataka kuinuliwa, halafu tunataka heshima. Mungu tusamehe. Nasikia tu rehema Yesu. Samehe wazazi wetu, samehe familia, samehe kanisa, samehe kanisa, samehe wazazi. Kona mama na yetatabana mama yetana mama ka yenemono mana kabada. Usiondoke Yesu, usiniache Mungu, usiniache kanisa, usiache madhabahu yako. Tulijipambanua hapa, ni mahali pa kukutana na wewe uso kwa uso, ni mahali pa kuenjoy uwepo wako. Ulinikumbusha jana ukaniambia, Gregory, bado MCCI ni nyumba yangu. Sikukuelewa, sasa nakuelewa. Usiondoke Roho Mtakatifu, usiondoke Bwana Yesu. Tusamehe pale tume neglect kuwapa muda watoto wetu. Tusamehe pale tumeweka dharau. Tusamehe Roho Mtakatifu. Tusamehe namna tulikuja ibadani kama watoto wa shetani, kama vile tunaenda club au beach. Tumeacha Biblia, tunajilema sister duma father wasomi, hatubebi tena Biblia, hatubebi diary, lakini tukienda kwenye presentation, tukienda kwenye kazi interview, tukienda tukiitwa na mabosi zetu, tunaenda kwa adabu. Samehe Yesu, kumbuka rehema. Tunakuja ibadani tunavyojisikia, na ibada inaanza saa 2. Baba, sisi tumekataa. Kataa. Jiangalie maisha yako wewe, usijitie moyo. Ulivyoingia ibadani leo ni kama mtoto wa Mungu au wa shetani. Shima katuna makayaba. Tunapokea neema, tunapokea neema.
Lote waliopo ibadani, waliosafiri, walio mbali, ni watoto wa hii madhabahu kwa namna moja au nyingine. Baba, mimi kama mtumishi wako naomba tusamehe wote, naomba rehema, tupe mwanzo mpya kwa damu ya Yesu. Tunapokea kutakaswa, tunapokea mwanzo mpya, tunapokea neema juu ya neema katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, utatu mmoja, katika jina la Yesu nisaidie kusema amina kwa Bwana. Ukimpiga Yesu makofi mengi, piga Bwana Yesu makofi mengi mno. Amen. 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 Naomba keti katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Amen. Amejazwa Roho Mtakatifu mtoto. Yuko makini. He was not joking. Yuko serious. Ongeza makofi kwa ajili ya mhubiri wangu. Asante Janeti. Huyu mtoto Janeti, Mungu akubariki. Chukua sadaka. Nilikuwa nasema hivi, mna kanisa, nachunga watu wa aina gani?